Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, ribuni zilizopita kwanza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamzatu harfu istifham, min harfu jar, tadhakkuri ismu majrur wa alamatu jarrihi kasratun zahiratun fi akhirih. Jumlatul jar wal majrur muta'alliqun bimazajta. Tadhakkuri mudhaf, jiran mudhaf ilayhi majrur wa alamatu jarrihi kasratun zahiratun fi akhirih. Bidhi alba'u harfu jar, ذي majrur bil ba' wa alamatu jarrihi al-ya niyabatan 'an al-kasrati li'annahu min al-asma' al-khamsa.
وجملة الجار والمجرور نعت لجيران، ذي
لجيران مضاف، سلم مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. مزجت فعل ماض مبني على فتحة مقدرة للسكون العارض، منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة مناسبة. والتاء ضمير متصل مبني على الفتح في محل رفع فاعل. دمعا مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. جرى فعل ماض مبني على فتحة مقدرة على الألف، منع من ظهورها التعذر. من حرف جر، مقلة مجرور بمن وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. وجملة الجار والمجرور متعلق بجر.
بدم
الباء حرف جر، دم مجرور بالباء وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. وجملة الجار والمجرور متعلق بمزجت.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid wajhi wahdi qalbi bijahi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Am harfu atfin, am harfu atfin, habbat fi'lu madin mabniyun ala al-fath. Habbat, tuanze hapo. Habbat fi'lu madin mabniyun ala al-fath, والتاء علامة التأنيث الساكنة مبني على السكون، والتاء علامة التأنيث الساكنة مبني على السكون. الريح، نعم، أم هبتي، وحركت بالكسرة تخلصا من التقاء الساكنين. الريح فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. حاضر. طيب، من، نعم، من
حرف مجرور بمن وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره.
تلقاء، طيب، وجملة الجار والمجرور متعلق بهبت Wa jumlatul jari wal majruri mutaalliqun bihabbat wa huwa mudhafun wa huwa kadhimatin mudhafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Wa awmada, alwaw harfu atfin, awmada fi'lu madin mabniyun ala alfathi, fi'lu madin mabniyun ala alfathi. Albarqu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ila akhirih. Fi adh-dhalma'i, fi
حرف الجار
adh-dhalma'i.
مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في
Toleni jumla.
جملة الجار والمجرور متعلق بأمر
Tayib, mutaalliqun bi awmad. Nataraji mwafahamu hizi jumla zarudishwa vipi. Abdullah, wafahamu sio? Haya, min idhami min
حرف الجر
مجرور
مجرور بمن علامة جره كسرة ظاهرة في آخره وجملة الجار والمجرور متعلق بأول.
mutaalliqun bi awmadha. Nadhani itakuwa ndo i'rabu ya leo inshallah. Tumesema kila tukipata wakati tutaribu beti moja. Kwa hizi dakika zilizobakia tutaingia katika, ama nafaa tuendelee? Bismillahir Rahmanir Rahim. Amin tadhakkuri jiranin, je, ni kwa ajili ya kumkumbuka jirani? Tafsiri imeanza hivyo eh? Amin tadhakkuri jiranin, je, ni kwa ajili ya kumkumbuka jirani? Al-Imam al-Busiri katika ubeti huu wa kwanza kuna kitu katika ilmu al-arudhi chaitwa tajrid. Tajridi ni nini? Ni mtu kuzungumza ndani ya ushairi hali ya kuwa sisi twajua yajizungumzisha mwenyewe, lakini akafanya kana kwamba yuwazungumzisha mtu wa pili. Tuko pamoja? Tajrid, rejelea tena, ni swigha ama ni staili ya kishairi. Yule pasona, japo kanyi mfundishwe kiskuli skuli yule pasona mpaka skuli ndo aelewe hao. Yule pasona ndani ya shairi ni mtu mwingine tofauti na yule mwenye aliandika shairi. Kwa hivyo Al-Imam Al-Busiri ameanza beti hizi kwa swali akiiuliza nafsi yake, na ndio maana katika vitabu vyenu hapa imeandikwa faslun fi min ghazali wa shakwal ghazal. Huu ni mlango wazungumzia ghazal. Ghazal ni nini? Ghazal ni mashairi ya kimapenzi, na tutaelewa mapenzi yanayozungumziwa hapa mapenzi ya nani hadhire. Na ukiangalia asilimia 80 70 ya kimashairi mingi yamezungumziwa mapenzi. Shuara wingi walikuwa ni watu wenye mapenzi. Tuko pamoja kama tulivyomzungumza darasani Al-Imam Al-Asma'i na yule kijana alikuwa akishtakia mapenzi, Qais ibn Mulawwah almaruf kama Majnunu Layla, shairi zake nyingi mapenzi. Haya, kuna Ka'b ibn Zuhair, kuna mwingine yule alokuwa akimzungumzia Azza, yeye pia watu mpigia mfano kama Majnunu al-Laila, akimzungumzia Azza, zungumzia binti fulani ambaye kwamba alikuwa. Kwa hivyo ukiangalia shairi nyingi zimezamia katika, lakini ya al-Imam al-Busiri tutaelewa mbele Haya mapenzi anayozungumzia amzungumzia nani? Hadhire. Kwa hivyo tusitoke na maneno ya Burda ukaona namna mistari ilivyoshuka uko utakwenda kutumia vibaya. Haya yametumika kwa ajili ya mtu fulani na tutamjua mbele. Hadhire. Kwa hivyo faslun fil ghazali, hii ni fasli yazungumza mashairi ya hadhire na washakwa alghazali, na mashtaka ya hayo mapenzi yamefanya nini. Kwa hivyo swali la kwanza analoliuliza katika beti yake auliza, amin tadhakuri jirani mbidhi salami, je, ni kwa ajili ya kumkumbuka jirani aliyoko maeneo ya Salami? Salam ni mahali sawa. Mazajta dam'an, watokwa na machozi, kama kusema amin tadhakkurika jiranaka mazajta dam'an, je, kwa ajili ya kumkumbuka jirani yako ndo watokwa na machozi? Jara, machozi ambayo kwamba yapita, min muqlatin, kutokamana na mboni ya macho, bidami, kwa damu. Mazajta, waweza kutafsiri mazajta dam'an, limechanganya chozi. Jara linalotoka min muklatin, kutokamana na mboni ya macho, bidami, imechanganya kwa nini? Kwa damu. Hadhire. Kwa hivyo yauliza nafsi yake, wewe umeketi chini walia, je, huku kulia kwako ni kwa ajili ya kumkumbuka nani? Jirani aliyoko maneo ya Salam, mpaka macho yako yamechanganya machozi na nini? Na damu. Nadhani tuelewe hichi ni kilio sampuli gani? Mtu kulia mpaka akatokwa na machozi ya nini? Ya damu. Sasa katika lugha kuna mazaja na khalata. Khalata ni mtu kuchanganya vitu visivyochanganyika. Kule skuli mwasoma miscible and immiscible liquids. Hadhira, immiscible liquids ndo khalata, kuchanganya kitu na kitu ambavyo kwamba havifanyi nini? Havichanganyiki. Ushawahi changanya mafuta na maji? Hayachanganyiki, sio? Hadhir. Mazaja ni kuchanganya vitu viwili tofauti, kisha hichi kimoja kilipochanganywa na hichi cha pili, kile kimoja kikapotea kabisa. Kwa hivyo ikawa kimoja kimeingia katika jinsi ya pili. Nitawapa mfano. Sukari, Ukitia sukari ndani ya chai wafanya nini? Waikoroga. Hadhir. Je, waweza kuitoa sukari ndani ya chai baada ya kuikoroga? Kwa sababu sasa sukari ndio ishakuwa nini? Chai. Tumeelewa? Nakumbuka kisa cha ule mmoja katika wanafunzi waliokosa akili, Mwalimu amwambia Muhammad, tunga sentensi ukianza na neno sukari. Wanafunzi akamwambia mwalimu, asubuhi nimekunywa chai. Mwalimu akamwambia sukari iko wapi kwenye sentensi? Akamwambia iko ndani ya nini? Iko ndani ya chai. Si tumeelewa masala mazaja, eh? Kuchanganya kitu na kitu mpaka ikawa kile kitu chengine hakionekaniwi kabisa. Lakini lau tutachukua mafuta tuyatie katika nini? Maji, tutayaona. Tutasema mafuta haya, maji haya. Lakini ukichukua mfano sukari na ukaitia kwenye chai, huwezi sema sukari hii hapa chai. Kwa hivyo Al-Imam Al-Busiri ajaribu kututengenezea sisi scenario fulani ya sampuli yalivyokuwa yakitoka machozi yake, mpaka huwezi tofautisha damu ni ipi, machozi ni yapi, kwa sababu ya shiddatu albuka, ukali wa kile kilio ambacho kwamba ilikuwa nafsi yake ikilia. Kwa hivyo tumeona sababu ya kwanza uliza, je, kulia kwako ni kwa sababu ya kutamani Umemkumbuka fulani aliyekuwa ni muhibu wako, likuwa ni mtu kiamiliana naye kama ilivyokuwa ni hali ya kibinadamu. Lau utaishi na mtu kwa uzuri, kuna wakati ukimkumbuka, aidha pengine amefariki au yuko mbali na wewe, nafsi huzunika, ukafanya nini? Katoka na machozi. Walizwa na nini? Bana fulani, namkumbuka fulani. Kwa hivyo aiuliza nafsi yake, je, walia kwa sababu wamkumbuka jirani ulokuwa naye maeneo ya wapi? Ya salam. Ndo maana limechanganya chozi lako linalotoka katika mboni yako ya macho. Kwa nini? Kwa damu. Suala la kwanza. Suala la pili asema amhabati rihu, ama umevuma upepo, min tilkai kadhimatin, kutokamana na pembezoni mwa kadhima. Kadhima pia ni sehemu hadhire, ni mahali, na ilivyokuwa ni kawaida, macho yakipigwa na upepo mwingi hufanya nini? Hutoa machozi. Hadhire. Kwa hivyo aiuliza nafsi yake, ikiwa hulii kwa sababu ya jirani, je, walia kwa sababu macho yako yamepigwa na upepo sehemu za nini? Za kadhima. Tuko pamoja eh? Wa aumadha albarqu, au umememetuka umeme, lightning eh? Fi dhalmai, katika usiku wa kiza, min idhami, kutokamana na maeneo ya idham. Kati usiku kuna giza, hakuna mwangaza wowote, kisha kukapiga umeme, ukapata bahati ya kuuona ule umeme, macho yako yatafanya nini? Yatatokwa na machozi, kwa sababu macho yalivyoumbwa hayawezi mwangaza mwingi. Hadhire. Kwa hivyo azitoa sababu tatu katika nafsi yake, akiambia wewe umetokwa na machozi, je, ni lam'ul barqi, ni umeme umepiga, ama ni hububu riyahi, ni upepo umevuma, ama ni tadhakuru jiranin, ama wewe ni mwenye kumkumbuka jirani. Maswali matatu. Mtu yualia kamuuliza wewe waumwa? Basi umwe. Una njaa? Ah, sina njaa. Una huzuni? Ah, sina huzuni. Kisha hata kuuliza swali gani? Kwa nini waniuliza? Hadhire, kwa nini wafanya nini? Waniuliza ikiwa nina huzuni ama nina njaa ama naumwa. Jibu la jambele, aiuliza nafsi yake, famali ainaika, ikiwa si kwa ajili ya kumkumbuka jirani au si kwa ajili ya upepo uliopiga maeneo ya Kadhima, au si kwa ajili ya umeme, famali ainaika, basi yana nini macho yako mawili? In qulta kfufa, ukiambia komeka, nyamaza kulia, Hamata, huzidi kulia, yani huzidi kububujikwa na machozi. Wa mali qalbika, na una nini moyo wako? In qulta stafiq, ukiuambia moyo zinduka, yani acha kusononeka, changamka, yahimi, huzidi kupigwa na bumbuazi. Hadhire. Ikiwa wakataa, kinachokuliza si jirani, si upepo wala si umeme, basi yana nini macho yako mawili? In qulta kufufa, ukiambia nyamaza, komeka, hamata, ndo huzidi kufanya nini? Tutatoa na mfano. Kuna wakati mwanadamu hubebwa na huzuni katika moyo wake, tujalie waliyadhu billah, mtu kufiwa, kisha na mtu wake wa karibu, kila kija mtu akwambia pole, usilie, sema alhamdulillah, wazidi kufanya nini? Kutoka na machozi. Mfano wa pili, mtoto. Mtoto akiumia, Ule Uswahilini wasikia msimuangalie, sio? Ama msimwambie kitu, kwa sababu ukiongea tu atafanya nini? Atalia. Hadhir. Kwa hivyo kuna wakati moyo hubeba huzuni, hadhir, ule moyo ukafikia mahali ukiambiwa basi tosha, ndo fanya nini? Huzidi kulia. Anachojaribu kutuonyesha al-Imamu al-Busiri ni uzito aliokuwa nao katika moyo wake, wa huzuni aliyokuwa nayo, akibubujikwa na machozi kiasi cha kwamba lau atakuja mtu kumwambia usilie, asema kule kuambiwa usilie ndo huzidisha nini? Machozi. Lau atakuja mtu kumwambia moyo utulie, utulize moyo wako, moyo wake ndo huzidi kupiga vitunu, ukawa ni wenye kusononeka. Swala litakuja, huyu jirani ni nani katika maeneo ya Salam? Kwa nini azungumzie kuhusu masala ya upepo katika maeneo ya Kadhima? Kwa nini auzungumzie umeme unaomemetuka maeneo ya Idham? Haya ni maswali ambayo kwamba insha Allah tutakuja yajibu katika darasa yetu ya Burda itakayofuata. Baada ya wiki mbili tutayajibu haya, kisha tutaendelea na ayahsabu sabbu. Tuingie sasa katika anwa'u alhub, sampuli za mapenzi. Kwa nini aseme asab? Kwa nini asiseme muhib? Tutakuja zungumza haya katika darsa inayopita, kwa sababu naona wakati umepita. Tupate kuadhini, tupate na wakati wa swala za sunna, kisha inshallah baada yake tutaelekea katika ikama na itakuwa swala. Kwa inshallah tutaendelea katika darsa yetu itakayofuata inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbana inna nas'aluka fahma an-nabiyyin wa yaqina as-siddiqin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin. Allahumma rabbana aghnina bil-ilmi wa zayyinna bil-hilmi wa akrimna bit-taqwa wa jammilna bil-afiyah. Allahumma rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqaqna bit taqwa wal istiqama wa a'idna min mujibati an-nadama fil hali wal ma'al wal iyal innaka anta sami'ud du'a. Allahumma rabbana inna nas'aluka 'ilman nafi'a. Allahumma rabbana inna nas'aluka 'ilman nafi'a. Allahumma rabbana inna nas'aluka 'ilman nafi'a. Ya mu'allima wa mufahhima Sulaimana wa Dawud 'allimna wa fahhimna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa shukran wa jazakumullahu khair.